Fred Ngajilo almaarufu kama Fred Vunjabei ni moja kati ya wafanyabiashara wa nguo za aina zote hapa Tanzania, na kwa sasa jamaa na maduka makubwa sana ya nguo katika mikoa mbalimbali za Tanzania kama vile Dar es Salaam, Arusha, Dodoma pamoja na Mbeya, ambapo hivi juzi tu hapa tarehe 10 nadhani mwezi huu alifungua duka hilo la Mbeya kama unavyoona hapa. Na kwa sasa Fred Vunjabei ana jumla ya followers kama 300,000 hivi na ushare katika mtandao wa Instagram, na jumla ya posti ambazo amekwisha kuposti ni kama posti 728, na of course Fred sio mchoyo, it means kawa follow watu wengi sana wapatao kama 600 hivi. Na ukitembelea na kusoma bio yake katika Instagram yake ameandika kwamba Fred Ngajilo entrepreneur. Entrepreneur kwa Kiswahili tunasema ni mjasiriamali. Pia akaendelea kwa kusema Tanzania businessman au entrepreneur, CEO and founder at Vunja Bei Group Limited, president and CEO founder at Too Much Money Limited. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, tajiri kijana aka Fred Vunjabei ameshare story yake na rafiki yake kipenzi Frank Knowles, wakali wote kutoka Too Much Money. Ameandika ujumbe ufuatao katika ukurasa wake wa Instagram. Amesema kwamba miaka kadhaa iliyopita nilikuwa na duka dogo moja sana pale Kariakoo linalojulikana kama Goli, na baada ya kujikusanya tulikubaliana na rafiki yangu Frank Knowles twende kujaribu kununua mzigo nchini China. Tulisubiri kipindi cha tiketi za ofa na tukapata Ethiopian Airways, na tulifanikiwa kufanya utafiti wa maana sana kule China, na tukajilaumu kwa nini tumechelewa na kwa nini tulikuwa wapi siku zote. Ndoto zangu nilianza kuziona zinakamilika licha ya kuwa China ilitakiwa uwe na hela nyingi, na wote tulisafiri na pesa kidogo sana za kututosha tu kununua mzigo mchache. Nilitafakari nifanye nini. Hesabu zetu zilionyesha kununua mzigo mdogo sana huko nchini China. Nikiwa huko China na Frank Knowles, nilitafakari sana nifanye nini. Hesabu zetu zilionyesha kununua mzigo mdogo sana nchini China, ambako ni sawa na kazi bure tu, hela ingepotea. Mwisho wa siku niliamka asubuhi na kumuita Frank nikamwambia, nimeamua kukupa hela yangu yote, ukifanikiwa utanishika mkono, ukifeli tutakuwa tumejifunza kitu. Alinishangaa sana rafiki yangu Frank Knowles alipojumlisha na jumla ya kwake pia, yani alipojumlisha pesa ya Fred Vunjabei na ya Frank Knowles, jumla ikawa kama milioni 12 hivi. Na Fred Vunjabei akaendelea kwa kusema, nilifanya hivyo kwa sababu zifuatazo. Moja, nilijua lazima mmoja wetu akubali kuwa na subira na mwingine atangulie. Urafiki wetu haukuwahi kuweka wivu na ubinafsi mbele, au sio? Pili, Frank alikuwa na wateja wengi kuliko mimi, hivyo angeweza kuzungusha hela kwa haraka zaidi. Ni vema kukubali kweli. Nilimwacha Frank akazungusha hela kwa muda kama miezi 6 hivi, na alikuwa akisafiri mara kwa mara. Nilifurahi kumwona akifanikiwa na nilimsaidia sana kutafuta wateja na kumshauri. Baada ya hapo alikuja akanipa milioni 20 cash na tukaondoka wote tukaenda China kufungua mzigo. Nilifunga mzigo mzuri sana kwa sababu Frank alipata experience kubwa na alikuwa ananionyesha masoko mazuri bila kuona wivu, au sio? Na Fred Vunjabei akamalizia kwa kusema, moral of the story, urafiki wenye wivu na ubinafsi hauna tofauti na kufuga ng'ombe dume wawili katika zizi moja then utegemee kupata maziwa, au sio? Na hiyo ni historia fupi au tunasema kwa Kiingereza kwamba ni inspirational story kutoka kwa tajiri kijana Fred Vunjabei, au sio? Na akamalizia kwa kusema, nimevutiwa kusema hili kwa sababu jana nilisikiza XXL ya Clouds FM na sitetereki kuhusu urafiki wenye tija. Mimi naitwa Mr. Info Campus.
Tunakiona na kikubwa zaidi, furaha inanizidi pale unapoona wanangu wanatoka mbali na mifuko imejaa na kufanya shopping ya kibaba kutoka Vunja Bei kwa kununua t-shirt kwa shilingi 5,000 tu. Kwa yule dada akajichukulia crop top kwa shilingi 5,000, na yule mshikaji pia naye akajichukulia jeans kwa shilingi 15,000, na pia dada naye akachukua jeans yake ya kike kwa shilingi 15,000, na wote wakachukua viatu kwa shilingi 10,000. Unangoja nini sasa? Na wewe uko ng'ambo, kazi yako kutumbua tumbua tu macho na kuponda ponda watu wanaofanya shopping zao. Bwana, kwa hiyo kinachotakiwa saa hizi ni Ibwe Dancers kupanda jukwani, lakini kabla ya kupanda niwaambie kitu kimoja, msiache kufollow Instagram account @VunjaBei kupata matukio yote ambayo yanaendelea saa hii. Kuna mtu kanitext, baby nimekuona. Bwana, kama ulikuwa naona mzuka hivi. Tunafuata maelekezo. Hao wanaita Ibwe Dancers, wale ambao wameshuka wanaitwa Waarabu. Yuko wapi Brad Mugeni? Brad, wako kwa huku saizi. Habari za kwenda kununua mashabiki hatutaki. Yaani mheshimiwa kwetu jishangilieni. Dede. Hapa tutaelekezana tu vitu vinavyokuwa.
Sasa Waarabu na Ibra Dancers. Tuanzie hapo kwanza ili tuone vuguvugu limekaaje. Oya, hawa huku wanaitwa Ibra Dancers, hawa huku wanaitwa Waarabu. Issue ni hivi,